Sisi iko njaa sana, mwaka 3 haijapata chakula.
EATV tumezungumza na wananchi wa kata tatu wilayani Simanjiro na kueleza sababu za athari hizo, huku wakiomba serikali na wadau wengine wa maendeleo kuwasaidia kwa hivi sasa.
Hali ya hewa ni mbaya kabisa. Sasa sisi iko njaa kabisa. Naomba kuangalie sisi, kuangalie kwa chakula, iko mwaka 3 ng'ombe naisha, sisi na shangaa kabisa na chakula.
Hali yetu torrono, hali yetu mbaya sana, maana miaka 3 hatujapata chochote, mwaka huu hatujapata hata vizuri, maana kuna watu wamelima kidogo kwa mvua iliponyesha kidogo, lakini jembe kabisa ya nyuma ndio nyingi, kwa hiyo hajapatikana kama anapotakiwa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Losokonoi hapa anaeleza hali ilivyo.
Mwaka jana ilikuwa mvua nyingi, alianza mwezi wa pili. Kwa hiyo wananchi walikuwa nafikiri mwaka huu mvua napiga filiso, lakini bahati mbaya mvua imekatika mapema. Kwa hiyo mazao yaliharibikia chini, ndio maana wananchi hawajapata chakula.
Afisa kilimo wilaya ya Simanjiro kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo anaeleza hali ilivyo sasa, huku meneja wa kukabiliana na maafa Tanzania Red Cross akieleza walivyoanza kusaidia watu hao.
Ukame uliokithiri katika maeneo mengi ya wilaya Simanjiro kwa takriban miaka mitatu minne, chakula kimekuwa kikizalishwa kwa uchache, lakini pia wafugaji wamekuwa wakipoteza sana mifugo yao mingi kwa ajili ya malisho na maji, lakini mingine imekuwa ikidhoofika sana. Kwa maana hiyo basi, wilaya ya Simanjiro inakuwa inakumbwa na baa la njaa. Kwa maana hiyo inakuwa ina uhitaji mkubwa sana wa chakula.
Jumla ya kaya ambazo tutasaidia ndani ya mkoa wa Manyara ni kaya 957. Katika hizi kaya 957 kidia kununua chakula ndani ya familia na kuhakikisha afya zao zinastahimili ndani ya mwezi mmoja, lakini pia tutagawa nyingine ndani ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu na miezi mingine. Kiasi cha shilingi milioni 71,775,000 ndicho ambacho kinaenda kutumika ndani ya wilaya tatu. Katika hizo wilaya ni wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Mbulu pamoja na wilaya ya Babati DC. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunaisaidia serikali kwa mujibu wa sheria namba 71 ya mwaka 1962.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.